Mwenyekiti wa Bunge Sports Club, makamu mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kwa uchache. Sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliondoka hapa tarehe 20, hatimaye tukawasili tarehe 21 na tumeweza kuhudhuria mechi mbalimbali, lakini kabla ya kuhudhuria mechi tuliweza kuonana na timu yetu ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwanza tendo la sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kule na tukawaona wale vijana wetu, kwa kweli vijana walifarijika sana tena tena sana. Sasa nini ninachokisema au nini ninachotakiwa kukisema? Kikubwa, vijana tuliwapa moyo mkubwa na moyo wa ujasiri, wakaona hawako peke yao, nyuma kuna watu wengi wanaofuata, na ukizingatia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muhimili katika mihimili mikubwa mitatu. Mheshimiwa Spika, wachezaji wetu wa Tanzania kama ambavyo wote mmetangulia kusema, kila mtu alilolisema, Mheshimiwa Spika, uliyosema na sisi wabunge wengine tulioyasema yote yana mashiko makubwa. Jambo kubwa haya yaliyosemwa, kuishauri serikali, kuwashauri wadau, yote yafanyiwe kazi, na sisi tukiwa kama ni chombo cha maamuzi cha kutoa ushauri kwa serikali ni muhimu sana, kwa sababu kila jambo linaandaliwa na maandalizi yanayoanza leo effect yake hutoiona kesho, bali utaiona baada ya miaka kadhaa, aidha miaka 7, 10 na kuendelea. Kwa hiyo uwekezaji kwa wachezaji ni muhimu sana, tukianzia kule chini kwenye mashina, ili ni muhimu sana lifanyike. Baada ya kusema hayo, kwa kweli niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa hamasa kubwa waliokuwa nayo, tuliokuwa nayo katika kushangilia timu yetu ya taifa. Lakini sambamba na hilo, hatutaweza kuwasifia wabunge tu, bali kuna Watanzania tuliwakuta kule wamejilipia wao wenyewe kwenda kuishangilia timu ya taifa. Tunawapongeza sana Watanzania wale ambao wamekwenda na wale ambao watakwenda, na tunawaomba watakapokwenda wazidishe ile hamasa. Kitu cha ziada, Mheshimiwa Spika, ni lazima tuende na vitendea kazi. Wenzetu walikwenda na vitendea kazi, mavuvuzela yalikuwa ni mengi ajabu, bendera zilikuwa ni nyingi ajabu, ngoma zilikuwa ni nyingi ajabu.
Ngoma, ngoma.
Sasa kwa kuwa kuna wengine watakwenda, hivyo vitendea kazi ni lazima tuhakikishe tuna vibeba, wanavibeba ili kutia hamasa kwa wale wengine. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu baada ya miaka 39 ndio tumekwenda AFCON. Naamini kuanzia sasa hatutarudi nyuma, na kuanzia sasa hatutakuwa ni wakwenda kushiriki, tunakwenda kwa ajili ya kushinda, na uwezo tunao, nia tunayo, sababu tunayo ya kuhakikisha kwamba AFCON, kombe la AFCON linakuja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika, asante sana waheshimiwa wabunge, asante sana waandishi wa habari. Tuzidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia, hatimaye wafanikishe yale yaliyobakia. Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.